Bonyeza alama ya subscribe ambayo imeandikwa kwa maneno mekundu chini ya video yako Wakusini TV.
Na karibu tena katika familia yako ya kijanja ya Wakusini TV, na unachotakiwa kufanya ni kugusa alama ya subscribe ili uweze kujiunga na familia yako ya kijanja. Alama hiyo ipo chini ya video hiyo iliyoandikwa kwa maandishi mekundu. Baada ya kugusa alama ya subscribe, itatokea alama ya kengele, unaweza kugusa hiyo alama, itakuwa umeshajiunga na familia yako ya Wakusini TV, familia ya kijanja. E bwana, wekundu wa Msimbazi baada ya kupokea vipigo viwili na draw moja kwenye mwezi wa kwanza mwezi huu uliopita, wamefanya maamuzi magumu ya kumtimua kocha wao SULEIMAN MATOLA. E bwana, ni jambo la kusikitisha mno kwa timu kubwa kama Simba kuondokewa na kocha huyo kwa kumpunguza kwenye listi ya viongozi wa timu hiyo. Wadau wengi wa michezo, wadau wa soka wamesikitishwa na jambo hilo, akiwemo Haji Sunday Manara aliyewahi kuwa msemaji wa klabu hiyo. Amesikitishwa sana na SULEIMAN MATOLA kuondolewa kwenye listi ya viongozi wa Simba Sports Club kama kocha. Kwa kweli sio jambo zuri, usifurahi mwenzako akiumia. Lakini pia yeye mwenyewe ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kwamba safari inaendelea na kuondoka sehemu fulani haimaanishi kwamba umefeli. Naombeni wana Simba na Watanzania wote mniombee huko niendako. Currently haijajulikana na kwenda timu gani, lakini ndo kama ninavyokujuza ninavyokupa taarifa hizo, tusubiri nini watasema. Karibu tena Wakusini TV. Unachotakiwa kufanya wewe ni kugusa alama ya subscribe ujiunge na familia hii.